Na mtazamaji, kando na kumtambulisha mtu na utamaduni wake, leo tunapigia chepeo lugha ya mama. Na ni kwa nini tunapigia chepeo lugha ya mama siku ya leo? Ni kwa sababu mara nyingi tumeona watu ambao wametoka katika makabila tofauti, ukizingatia kwamba Kenya ina makabila 42, sio wote ambao wanajua lugha ya mama. Je, wewe mtazamaji unafahamu lugha yako ya mama? Naitwa Fiona Kenga na hii ni TaarifaKuu, na siku ya leo ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Na leo kama nilivyosema hapo awali, tutakuwa tunaongelea umuhimu wa lugha ya mama. Niko nao wageni kwenye studio na ningependa kuwatambulisha. Aliyekaa kando yangu ni Benwa Migate ambaye amekuja hapa kama mzazi na pia vile vile akiwa yeye ni mhubiri na akitoka katika zile pande za kati kati mwa Kenya, atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na lugha ya mama.
Asante.
Na aliyekaa kando yake ni Daktari Peter Kuria ambaye pia ni profesa wa isimu na lugha za Kiafrika katika chuo kikuu.
Asante.
Karibuni kwenye show.
Asante.
Na siku ya leo tunataka kuongelea zaidi kuhusu umuhimu wa lugha ya mama.
Asante sana.
Labda nikianza na wewe daktari, ni kwamba ningependa kujua ni wa vijana wangapi ambao hujiingiza katika kufanya hii kozi ya isimu na pia lugha za Kiafrika katika chuo kikuu.
Asante sana.
Mhm.
Unajua kwenye university kama nichukue mfano wa Kenyatta University, wale vijana ambao wanaingia kufanya Kiingereza na kufanya Kiswahili na kufanya hizo lugha zingine, tuseme kwa Kiingereza ni vijana zaidi wa 800 ambao wanaregister kila mwaka.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Kiswahili pia ni wengi, ni zaidi ya vijana 500. Kwa hivyo ukiangalia kwa hiyo university peke yake, kama unaweza angalia sasa university zote ambazo tuko nazo kwenye nchi, unaweza pata ni vijana wengi sana ambao wanaingia kufanya lugha.
Mhm.
Tukisema lugha ya Kiingereza hatusemi tu wanafanya Kiingereza, ila wanafanya Kiingereza pamoja na linguistics.
Mm. Naam.
Linguistics ni ile masomo scientific ya lugha. Kwa hivyo hawasomi Kiingereza peke yake, wanasoma mpaka lugha zingine, ziwe ni za Kiafrika, ziwe ni za Europe.
Mhm. Mhm.
But wale ambao wanafanya Kiswahili hata wao wanafanya Kiswahili, na hiyo Kiswahili wanaweza fanya hata Kiingereza juu ukiangalia lugha yenyewe vile nimesema, sio kusoma tu hiyo lugha pekee, lakini kusoma structures, grammars za all languages vile zilivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So we also have African languages that are taught in the universities.
Naam.
We also have other languages like French, German, the international languages.
Mhm. Ehe.
Hizi zote zinafanywa kwenye university na ni vijana wengi sana ambao wanafanya hizi lugha.
Mhm. Mhm. Na wakati huo huo tukisalia katika swala hilo la vijana ambao wanafunzwa, tumeona sana kwamba wazazi tunapozaa watoto ama tunapojifungua watoto, mtoto yule akiwa na umri mdogo hata chini wa mwaka mmoja, unapata mzazi anamwambia mtoto wake "Come daddy, come mami," kwa sababu hatutaki kama Waafrika tumesombwa sana na vile mitindo ya kutoka nje, na tunataka kuwafunza wana wetu kuongea lugha kama vile Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, lakini hatui na ule msukumo wa kumfunza mtoto lugha ya mama.
Mhm. Mm. Naam.
Tumekosea wapi kama wazazi?
Wajua, kwanza ni msalimu mtazamaji wa Look Up TV na nimwambie karibu sana, na majina yangu ni kama vile ulikuwa umeambiwa, naitwa Pastor Ben wa Migate.
Mhm. Naam. Mhm.
Fiona na mtazamaji wetu, naweza kukuambia hivi, mwacha mila ni mtumwa na hilo halitaondoka.
Mm. Ehe. Mm.
Sasa mtu wakati anapomzaa mtoto naye ni Mkikuyu, kama vile mimi nitasema majina yangu sasa, wengi wananijua kama Pastor Ben wa Migate.
Mm.
Migate kwa Kikuyu inamaanisha mikate, mikate ile ya kukula, bofulu.
Mikate. Eh? Bufulo.
Sasa utapata kwamba mimi sasa majina yale utayaona kwa kitambulisho, kuna Kamau ndani.
Aha. Mhm. Kuna Kamau.
Sasa hiyo lazima ukisikia tu Kamau imetajwa ujue ni watu wale wanaambiwa wanapendaga pesa wa Kikuyu, kwa sababu hiyo ndio ile maneno inakuanga.
Mhm.
Lakini utapata kwamba mtu ni Mkikuyu anaitwa Kamau, lakini lugha ya mama yake hawezi akaongea.
Mm.
Utapata ya kwamba yule mtoto anafundishwa Kiingereza, Kifaransa na lugha nyingine kama Ujerumani, lakini wakati atakapoulizwa jina lake utasikia naitwa Benson Kamau. Halafu akiambiwa aitane shosho, yani nyanya kwa lugha yake, hataweza kamwe. Sasa yule mtoto hataweza kuelewa na kufahamu na kujua majina hata ya Ukikuyu.
Naam.
Na kama vile profesa amesema kwamba kuna wale wanaingia shuleni wanasoma, wakati atakapokuwa amefika chuo kikuu, hapo ndipo atajua na atapata kufahamu umuhimu wa lugha yake. Na mwimbaji mmoja hata ingawaje alipumzika, alikuwa anaitwa Kamaru, alikuwa anasema watoto wafundishwe lugha yao. Mtoto asiende Murang'a apate mbuzi inakula nyasi, aulize nyanya yake, nyanya, hii umbo inakula nyasi inaitwa nini? Lakini ni kwa sababu hakufundishwa lugha ya mama yake, ile hali ametoka labda hata kama labda ni Mjaluo, hajafundishwa ile lugha yake.
Dogi. Naam.
Wanataka sana kuiga lugha za watu wa kutoka nje ili waonekane kana kwamba wako katika ile hali ya maisha ya juu, ile hali kuongea lugha yako wewe haujakosea na haujaenda chini.
Naam.
Sasa huyu profesa mwenzangu ambaye amekaa kando na ni profesa, yeye ni msomi, lakini utapata kwamba ni Mkikuyu, labda anajua kuongea ama hata anafundisha Kikuyu. Na utapata kwamba si eti kumaanisha kwamba hata ukisoma sana na ukiongea lugha ya mama yako, hata kana kwamba wewe ni Mjaluo, ni Mkale, lugha zote ni Kiturukana, si kumaanisha kwamba ukiongea hiyo lugha yako utadunishwa. La hasha. Zaidi utajulikana kwamba umetambulikana kwamba unajua lugha ya mama yako, na ni vyema kuifahamu na kuielewa, maanake hiyo ndiyo pia lugha ambayo Mungu alikujalia ukajipata kwa ile lugha.
Naam.
Na kujipata kwa lugha yoyote ile ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sio mtu aliyechagua, lakini ulijipata pale. Kwa hivyo mimi kama ni kwangu mimi ningeulizwa, ningesema kwamba ni vyema mtoto afundishwe lugha ya mama yake aielewe, na hata ikiwezekana, ninakumbuka hapo awali shuleni kulikuwa na jifundishe lugha ya mama. Sasa siku hizi haionekani, na inafaa na inahitajika kuwemo ili watu waelewe lugha zao na wazifahamu na hata kuandika angalau wajue kuandika.
Naam. Labda tukirudia swali lile la kwanza ambalo nilikuwa nauliza, umuhimu wa lugha ama kujua lugha ya mama, kuiandika, kuisoma na pia kuitamka, umuhimu wake ni upi?
Asante sana. Hapo ningetaka kueleza kidogo, niseme hivi. Ile kitu ambayo unapata ukiwa mtoto, urithi ulio mkubwa sana, the biggest inheritance mtoto anaweza pata kutoka kwa wazazi wake ni lugha.
Naam.
Juu kama unapata lugha ya mama mwanzoni, hiyo lugha ndio inakupatia the first world view, vile utaeleza dunia yako vile ilivyo.
Naam.
Unajua kueleza mikono yako, mazingira yako. That is how you get to talk about your environment right from the beginning. So hii inakuwa ni ya muhimu sana juu inasaidia mtoto bali na kujua tu eneo lake, mazingira yake, kuna ile ingine ambayo inakuja ambayo ni the cognitive processes. Mtoto akiwa mchanga ndipo anasikia vile anapatiwa proverbs na wazazi, songs na wazazi, and all these things, they help the child to develop a thinking capacity so that they are able to look at things differently, they are able to use their brain, and this is a very crucial thing. Pia kama mtoto anaweza pata hiyo lugha, tunasema in those formative years ambako tunasema language is not learned.
Naam.
Mtoto hasomi lugha, mtoto tu anashika lugha. The language is acquired.
Naam.
Inakuja kwa mtoto vile inakuja. Na ikiwa wakati huo mtoto akishapata hiyo lugha, anapata hata lugha zingine, anaweza pata lugha zingine juu sasa amejua the structure of language and the grammar of language.
Naam.
So hii inamsaidia kupata lugha ya mama, inamsaidia kupata lugha zingine ashakuwa mkubwa. So hii ni kitu ya maana sana. Tena kacha ya mtoto, kacha ya mtu, mtu yeyote huwa na kacha, na kacha huwa inapitishwa kupitia lugha. Na kama hii haifanyiki, basi huyu mtoto atakuwa kama vile mwenzangu hapa amesema, atakuwa
Naam.
Atakuwa mtumwa.
Mtumwa.
Atakuwa mtumwa juu hana his culture. So hii inasaidia mtoto kupata hizo vitu. Unajua tukisema juu ya culture, tunasema juu ya mambo kama nyimbo, mavazi, tunasema juu ya chakula, na hizi vitu zote mtoto anapata akiwa anatumia lugha ya mama. Basi akiwa mkubwa ataenda nje na atajaribu kupata hizo zingine.
Naam.
Lakini sana sana tujue mtu hufikiria, you think in a language. Na Kama hupati the first language, unapata Kiswahili kidogo huko, Kiingereza kidogo huko, Kifaransa kidogo huko, you become a person who cannot think and think in a certain systematic manner.
Naam.
So that makes that language very important. In fact, like the UNESCO says, United Nations Education, Scientific and Cultural Organization, the language is a basic right to a child.
Naam.
Hiyo ni kitu ambao huwezi nyima mtoto. It's a basic right, just like food is, health is, shelter is.
Naam.
These are basic things. And so from the research that has been done, it has been seen that that child ambaye anapata hiyo lugha ya mama will be better even in school.
Utafiti. Naam.
Juu inamsaidia kufanya, like I've said, kuwa na cognition, and in cognition will come reading ability, okay, the literary skills, the reading, writing and arithmetic.
Naam.
Hizi zitakuja easily to this child ambaye anajua, anafahamu lugha ya mama. Hiyo ndio umuhimu ya kujua lugha ya mama ukiwa mchanga.
Ukiwa mchanga. Na mtazamaji, ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374, na ningependa pia uweze kututumia methali ambazo zinahusisha lugha yenu ama ile lugha ya mama kutoka kwenu, ili tutaweza kuzipitia moja kwa moja tuweze kujua zinamaanisha nini, hususan methali hizi ziwe kuhusu utamaduni na pia kuhusu mambo ambayo ni ya kufurahisha katika jamii. Jingine ambalo ningependa tuulize ni kwamba wazazi wanaweza ni jinsi ama kutumia njia gani katika kuwafunza watoto lugha za mama, because kuna wale ambao watasema mimi sasa sijui nitamfunzaje, namwongelesha lakini hashiki.
Naam.
Sasa ni njia gani ambazo mzazi anaweza kutumia ili kuweza kumfunza mwanawe lugha ya mama?
Wajua Mswahili alisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Naam.
Sasa hii tunaita lugha ya mama.
Naam.
Baba sijui anakujengia wapi sasa hapo. Lakini unasikia inaitwa lugha ya mama.
Ehe. Ya mama. Ehe.
Sababu kuu ya kufanya hii iitwe lugha ya mama, kwa sababu mtoto mara nyingi yuko na mama yake. Sasa kile atakachopata kwa mama yake ndicho atakachoeneza.
Naam.
Na ujue mtoto wakati yuko mchanga ndivyo kama vile na profesa anaweza weka hilo jambo muhuri, wakati mtoto yuko mchanga ndio anaweza shika kitu kile utakachomfundisha. So akikomana akiwa mtu mkubwa, hautaweza kumsaidia kumbadilisha akili zake, mawazo yake, kufikiri kwake, hata kuandika kwake. So wakati mtoto yuko mchanga ndivyo anavyofaa kufundishwa ukweli na ajue haswa lugha yake na maana ya lugha yake ni nini.
Naam.
Na ili ajue lugha ya mama yake, mama yake ndiye anayefaa kumfundisha ile lugha.
Naam.
Na hii lugha, nikwambie ukweli, Fiona, mara nyingi lugha ya mama hupotea tukifika mjini. Kwa sababu kule mashambani utapata hii lugha ndio inaendelea, lugha ya mama inaendelea na inaendelea na inaendelea. Lakini ukifika huku mjini, hapo ndipo utapata kwamba kuna hata lugha nyingine hautaelewa ni lugha ya aina gani. Imechanganywa vile profesa amesema, Kiingereza, Kiswahili. Sasa hata pale ndani haijulikani kwa sababu iko na Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kijerumani. Sasa ile lugha itakuchanganya. Lakini iwapo mtoto amekulia kule mashambani, utapata yule mtoto yuajua kuongea lugha ya mama yake kwa ustadi kabisa, na hata hakosei, na hata kuandika yule mtoto haitakuwa ngumu kuweza kujua na kufahamu hali ya kuandika. Lakini iwapo yuko mjini itakuwa ni vingumu sana, kwa sababu tumetangamana kwa watu wa kila aina. Unapata kwa ile plot unaishi kuna Mjaluo, kuna Mkale, kuna Mkikuyu, kuna Mnandi, kuna Mtugen, kuna Mturkana. Sasa ile lugha watazoea pale watoto wakicheza itakuwa either ni lugha ya Kiswahili mara nyingi.
Naam.
Wakishakuwa kuwa wakienda shule zile wanaenda zile ziko hapo karibu, kama hawatapelekwa shule za na pia shule za msingi za serikali ziko sawa, utapata sasa lazima wafundishwe lugha zile ambazo ni za Kiswahili na Kiingereza. Manake wale watoto wamechanganyikana, ni watoto wengi, lugha nyingi. Lakini wale wako kule manyumbani, hata kana kwamba atasoma Kiswahili au Kiingereza, atakapofika nyumbani atapata nyanya. Nyanya hata muongelesha Kiswahili. Kama ni maziwa atamwambia dehera iria, yaani niletee maziwa. So atakuwa akijua ya kwamba nikiambiwa dehera iria dukaini, atakimbia dukani alete maziwa.
Alete maziwa.
Na atakuwa akijua ya kwamba wakati anaponenepa ya kwamba ni lazima nijue hii lugha, kwa sababu shosho hakuna siku ataniongereza Kiswahili wala Kiingereza.
Naam.
Na hii ni lugha ambayo tunaipokea na ni nzuri, kwa sababu pia hizi lugha zinafanya tukaweza kushikamana na wakati.
Tunapotembea mahali kwingi, unaweza kushirikiana na watu wale wengine. Lakini bora zaidi ni mama mtoto ajue mahali ametoka na ajue ya kwamba kuna wakati anafaa kutembea kule. Asikae na mtoto ati hata kwa nyumba hajui ugali inaitwaje kwa lugha ya kwao, hajui githeri inaitwaje kwa lugha ya kwao, hajui sukuma wiki zinaitwaje kwa lugha ya kwao. Aifahamu na aijue vizuri, na aonyeshwe ndio hii, ni aonyeshwe na ambiwe ndio hii. Lakini sasa shida ile tuko nayo, mtoto amezaliwa Nairobi, amelelewa Nairobi, amesomea Nairobi, ameolewa Nairobi, aolewe na Mjaluo na ni Mkikuyu, yeye hajui Kiswahili.
Mmemchanganya.
Akishazaa pia mtoto wake akue anenepe, aolewe na Mtaita, huyo ataitwa mkabila gani? Hapo ndipo utapata kwamba tunakosa lugha ya ile jamii na ile familia.
Naam. Aha.
Sasa lugha inaenda ikipotea.
Aha.
Kwa hivyo ni lazima tufikirie itakuwaje, na hatusemi ati ni makosa watu wa kabila hii na ingine kuoana, kwa sababu katika nchi yetu tuna imani na tunaamini watu kuishi pamoja kwa upendo na kushirikiana. Kwa hivyo pia kuna umuhimu, hata kama kwamba umeolewa na huyu mtu wa hii lugha, basi watoto basi siwafundishwe hizo lugha zote mbili.
Naam.
Kwani kuna shida gani mkisikizana Jumatatu kama vile kuna kuwaga na menu, leo kutakuliwa sukuma na ugali, kesho ni mchele na madodo. Sikue leo Monday basi mtoto atafundishwa Kikuyu, kesho kutwa mtoto afundishwe Kijaluo.
Kesho.
Atashika. Mtoto ni kile atafundishwa, atashika na ataelewa. Na akienda shule akutane na mwalimu, atafundishwa Kiswahili na atajua. Jiulize, mbona watoto wakienda shule kuna Kiingereza, kuna Kiswahili, kuna sayansi, kuna CRE, kuna geography, kuna history na zote anashika. Mbona hizi mbili?
Na ndio swali nataka kuuliza Profesa. Changamoto iko wapi hususan katika vile ambavyo amesema, wewe ni Mkikuyu unaolewa na Mjaluo, mnapata mtoto anaenda anaolewa na tuseme Mgiriama, anazaa pia na yeye anaenda anaolewa na Mturkana. Sasa inakuwa labda ni changamoto ukizingatia kwamba mtoto anapaswa kujua zile lugha zote hapa kule, inakuwaje?
Asante. Jambo la kwanza hapa ningetaka kusema ni vile nilisema tu ya kwamba mtoto hafunzwi lugha, hasa hafunzwi, yeye ananyakua.
Oh.
He acquires. There's no, it's not learning, ni acquisition. Na ukichukua mtoto kama tuseme mtoto wako ama wangu azaliwe kwenye Uchina, yeye atazungumza Kichina.
Na kweli.
Mtoto ukimweka kwa hizo kabila zote, hizo lugha zote tumemention hapa, azaliwe hapa Nairobi, baba yeye anazungumza Kijaluo, anazungumza tu Kijaluo kwa nyumba, mtoto atashika hiyo. Mama awe anazungumza Kiswahili ama tuseme Kikuyu, atashika hiyo. Mtoto ana uwezo, kila mwanadamu ana uwezo wa kushika lugha zote, na system structure ya hizo lugha zinakuja automatically because human beings have that we call it language acquisition device. Ni kipawa amepatiwa na Mungu, yeye anaweza shika lugha yoyote na lugha zote wakati mmoja. Na ndio sababu unaona mtoto hastrain, hashikwi na nguvu ya kujua lugha, yeye atajua zote. Kwa hivyo pahali tumeanguka ni kufikiria ya kwamba watoto wetu hatawashika hizo lugha zote. Na tunatamani, unajua tukikua kuwa hivi tunatamani ati tuongeleze mtoto wetu Kiswahili ama Kiingereza juu sisi wenyewe tunaona kama mtoto hashiki. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyo mtoto atashika hizo lugha zote pamoja. Na akishafanya hivyo, huyo ni mtu ambaye amesaidika sana. In fact, that's a rich person.
Naam.
Juu tunajua hata sasa tulivyo, if you want to speak 5 Kenyan languages, you feel good about it.
Yes.
Lakini hatuwezi, ni vile tu tumekatazwa kuzijua na wazazi wetu hapa jijini na kwenye jiji zingine. Wazazi hawatukubali kuzijua zote. Tuna uwezo huo. Na sana sana nimeona hata kutoka nchi zingine, nimeona watoto wamezaliwa pahali, mama ni kabla hii, baba ni kabla hii, wanaongea hizo lugha zote mbili na watoto wameshika mpaka ya 4 ya 5. Nishaona watu ambao wanajua zaidi ya lugha 5. Kwa hivyo tuna uwezo huo. Watoto wetu wana uwezo huo. Ni sisi wenyewe tujue ya kwamba inawezekana watoto waongee hizo lugha zote, na hivyo tutasaidika Kama society.
Na wakati huo huo tukiangalia kama vile taifa la Bangladesh ilipitisha kwamba azimio ya kujua lugha ya mama ilipitishwa mwaka 1999 na walichukua hatua hiyo ili kulinda zile lugha ndogo ndogo, hata zile ambazo ziko katika visiwa, na wakaweza kujumuisha lugha hizo za mama ambazo ni nyingi zaidi. Katika mtoto anapojiunga na shule anaambiwa kwamba anafunzwa ile lugha, tuseme kama hapa Kenya tutasema katika shule ya chekechea, nursery school, ambapo mtoto anafunzwa ile lugha mpaka anapofika katika ile level ya wale wengine wakubwa, ndo anatumia ile lugha yao ambayo wanaita Bengali ama Kizungu, kwa sababu ni lugha ya kimataifa. Sasa sijui hapa Kenya ni lipi ambalo linatuzuia kuchukua mkondo kama huo wa Bangladesh?
Hapo ningetaka kusema jambo dogo kuhusu the policy of language in Kenya kwenye mashule yetu.
Naam.
Kwenye the language policy ya serikali, mtoto anafaa kufunzwa na lugha ya mama kuanzia huko chini kabisa mpaka grade, tuseme grade ya 3 hivi. Hata beleni ndivyo ilivyokuwa, mtoto afunzwe na lugha ya mama ama lugha ambayo inazungumzwa eneo hilo, eneo la shule, mpaka class 3, grade 3 there. Hii ina umuhimu sana ya kwamba kama nilivyokuwa nimesema, huyu mtoto ataweza ona dunia yake kupitia hiyo lugha. Hiyo ni jambo la maana sana. Lakini tuko na changamoto kidogo hapo kwa vile tuko na miji na tuko na watu ambao hawafahamu umuhimu huo. Kwa hivyo unaona mtoto anafunzwa na lugha ingine na hii lugha yenyewe inaweza patikana huko. So hapo naweza sema serikali kupitia constitution imeweka kitu, imeweka importance ya kuprotect the first languages that we have. But the problem is the people who are implementing that, because they fail to do what should be done. Unakuta mwalimu anataka kufunza mtoto Kiingereza, na huko mtoto akifunzwa hiyo Kiingereza inamchanganyika, anakuwa mixed up. But we have that in the country. Ukiangalia nchi kama South Africa, South Africa kuna lugha mingi sana, na wao hata wamejaribu kusema they have, not like us in Kenya. In Kenya we have two national languages now. We have Kiswahili, we have English. But in South Africa we find we have not only English, but we have the other languages that are spoken there, like Zulu, their national languages that are spoken there. So that is what they have done in South Africa, and we can do the same here in our country, because there's nothing wrong with somebody who is a Maasai speaking Kalenjin. That would be a big thing if we could encourage it so that these languages are learned and learned by everybody, maybe learned in schools, then it would be a step forward. So we do have that. It is there in the constitution, which recognizes that the first language, mother's language is very important. Lakini vile tunafanya kwa shule, hatufanyi vizuri sana, hatufanyi hivyo.
Naam. Na ndio maana tunaona kwamba lugha, nasema ndio maana tunaona kwamba lugha hizo zinafunzwa wakati mtu tayari ashakuwa mkubwa na ako na lile jukumu ile mwenyewe akitaka kwamba anataka kufanya hii lugha fulani katika chuo kikuu.
Hivyo Pardon? Oh, tunaona hivyo na hasa kwenye language schools, kwa vile kuna language schools in the country hapa Nairobi na other places, unakuta mtu ameenda huko kusoma, ni Mkikuyu kwa majina na ni Mkikuyu, ana profess yeye ni Mkikuyu, lakini hajui chochote, hajui Kikuyu yeyote.
Ameenda kusoma Kikuyu.
So unakuta ameenda huko very much ashamed and very much disappointed in himself and his parents, juu yeye hana lugha ambayo anaweza kujitambulisha nayo. This is happening in universities, in colleges and all over. Na watu kama hao ukiwauliza, they will blame their parents. Wanasema wazazi wangu walinikosea hapa, ningependa kujifunza sasa.
Naam.
Na inakuwa ni jukumu kubwa sana learning a language when you are at that age. You may have the interest, but it's also difficult after a certain time.
Mtazamaji, tunalaumu nani endapo mtoto Ama hata akiwa mtu mzima bado yeye ni mtoto kwa wazazi wake. Anapokuwa hajui lugha yake ya mama, tunamlaumu yeye ama tunamlaumu mzazi? Ningependa kusikia maoni yako kupitia nambari yetu ya rafa 20374. Katika mitandao yetu ya kijamii utakuwa unatupata at Look Up TV, ambapo ni Facebook na Twitter. Wakati huu tunakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko, lakini usiende mbali, maana tutakuwa tunarudi na mengi zaidi. Shukran tena mtazamaji kwa kuungana nasi hapa kwenye runinga ya Look Up TV siku ya leo. Kwenye TaarifaKuu tunaongelea kuhusu umuhimu wa lugha ya mama. Na nikianza, kabla sijaenda kwa wageni wangu kwenye studio, ningependa kusema kwa Kigiriama tunasema mwana msikizi kaambirwa di, na hiyo inamaanisha kwamba mtoto ambaye anasikia yale ambayo anaambiwa hafai kurudiwa na kurudiwa tena. Tutaenda kwa Beno Migathe.
Yes. Kwetu tunasema mmoja tu ile nitasema ni ya kwamba mwana wiki odaga muthara. Ya kwamba mtoto aliye na juhudi hata kosa mtu wa kumsafisha. Lakini maana yake ni kumaanisha kwamba yule aliye na juhudi, kwa mfano ilikuwa inatumika sana wakati wa mtoto ametia bidii sana kwa kusoma na hata majirani, hata na familia haina uwezo wa kumsomesha, majirani wataingilia kati wakaweza kushikana na kusaidia yule mtoto.
Haya, Profesa.
Nitajaribu hii moge ni mutare. Kwa Kikuyu moge ni mutare.
Good.
Meaning the person who knows has listened to advice. That is how I can translate it. Lakini Fiona, hapa nikueleze, ni vigumu sana kutafsiri zingine, misemo mingine, juu hakuna equivalent. Na hiyo ndio umuhimu wa lugha ya mama.
Naam.
Nikisema moge ni mutare, mtu ambaye anazungumza hiyo lugha anaelewa straight away. Lakini akijaribu kuitranslate to Kiswahili ama Kiingereza inakuwa very difficult.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa shida
sana.
Beno Migathe, je, ni ukweli kwamba lugha ya mama ni chombo thabiti katika kuhifadhi na kuendeleza turathi ambazo kwa lugha ya Kimombo tunasema ni inheritance, ambazo ni tamaduni zisizogusika na binadamu?
Yes. Ni vizuri watu kuelewa ya kwamba lugha ya mama ni muhimu sana. Maana itakusaidia kujua, kuelewa mambo jinsi yalivyo kwa lugha ya kikwenu. Na kama kuna jambo ambalo linatajika pale ama kuna kitu utaambiwa kwa lugha ya kwenu, utaelewa umeambiwa nini. Na wakati ambapo mtu anapoifahamu lugha yake, yule mtu anakuwa na baraka kubwa sana hata wakati ametembea mahali kwingine, na akipata watu wanaongea lugha yao huwa anasikia vizuri sana. Na hapa kwetu Kenya niseme kwamba ila tu tuna lugha nyingi, ni vizuri kila mtoto afundishwe lugha ya mama yake na mama, kwa sababu tunaita lugha ya mama. Na mtoto huwa anajua mama yake sana. Na in fact kuna methali ingine huwa watu wengine sasa ukiuliza Wakikuyu hawatakwambia inamaanisha nini.
Naam.
Wakati tunaita mamii, hatumuitangi mamii. Kwa lugha ya Kikuyu ile sawa anaitwa maito.
Maito.
Na maito ni kumaanisha maito, yani ukweli wetu.
Oho.
Unashika? Sasa mama ndiye anajua ukweli wa watoto wanatoka wapi. So wakati mtoto anapofundishwa lugha ya mama yake itamsaidia sana. Na pia wakati tunapoendelea utapata kwamba wazazi wa hapo awali walikuwa wanapenda sana kuongea lugha. Kwa mfano guka yetu wakati alikuweko alikuwa anatuambia mkishatoka shuleni hizo lugha za shule muache pale, mkiingia kwa boma. Ilikuwa sasa lazima uongee Kikuyu. Na ninasema kwamba hiyo lugha imenisaidia sana katika haswa utunzi wangu wa nyimbo, kwa sababu mimi ninatunga nyimbo kwa lugha ya Kikuyu. Nimesoma Kiswahili na Kiingereza ndio, lakini siwezi nikamaliza wimbo mmoja kwa lugha ya Kiingereza ama Kiswahili. Lakini kwa Kikuyu nikikaa chini hivi sasa nijifungie mahali nisome Biblia yangu kwa Kikuyu, kwa sababu mimi nitasoma vizuri sana kwa lugha ya Biblia ya Kikuyu, nitatunga nyimbo na ukitazama na ukisikiza, hata ukisikiza zile nyimbo wale wanaelewa Kikuyu zitawafaidi na zitawabariki kwa roho zao. Kwa hivyo ni vyema kila mtoto, kama ingeliwezekana, kama vile profesa anavyosema, watoto wafundishwe lugha zile haswa hata katika mashuleni.
Naam.
Ukienda sasa kwa mfano kama nchi ya Ujerumani ama Uchina, unapata wale watu wanaongea lugha ya kwao. Ni kwa sababu wanaithamini. Sasa siku hizi ndio hata wanatafuta walimu wa kuwafundisha Kiingereza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile lugha wanaipenda na wanaithamini. Pia nasi wa Afrika Haswa mpaka Kenya, niseme tu Kenya, tuthamini lugha zetu na mtu asidharau lugha ya kwao. Furahia hiyo lugha, kwa sababu hiyo lugha ndio ilifanya uzaliwe ukakuja hapa duniani, na ni urithi kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Aha. Naam.
Yeah.
Profesa, wataalamu wa Umoja wa Kimataifa wamefanya utafiti na kusema kwamba asilimia 43 ya lugha kati ya lugha 6,000 ambazo ziko ulimwenguni kote ziko katika hatari ya kutoweka. Na ni vipi kama wataalam ambao muko katika ile lugha za isimu kuweza kuhakikisha kwamba jambo kama hili haliathiri, kwa sababu unaambiwa kila baada ya wiki 2 katika ulimwengu wote mzima kuna lugha moja ambayo hutoweka.
Na hiyo ni kweli. Lugha huwa zinatoweka na kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya lugha zitoweke, zififie, zingine zimekufa, zingine zinakufa, zingine zishakufa.
Naam.
Hii hufanyika kama tuseme watu ambao wanazungumza hiyo lugha wote wameisha. The last speaker is dead na hakuna mtu mwingine anaweza endelea na hiyo lugha. Tena inafanyika kwa mfano wa hiyo, kuna lugha moja hapa Kenya inaitwa Emolo. Hiyo Emolo.
Yamolo. Elmolo.
Yeah, Emolo. Hiyo isha kufa because I think there's only the last speaker I think is dead. Hiyo hufanyika. Tena hufanyika kama watu wanatoka kwenye lugha, kuzungumza lugha yao, sasa wanazungumza lugha ingine.
Lugha zingine.
Na hii inafanyika juu ya maybe economic status, social status and so on. Kama tuseme lugha inaitwa Suba. Suba inazungumzwa kwenye eneo za Lake Victoria huko. Hawa watu ambao wamemezwa na Wajaluo wanaona Kijaluo has more status na kwa hivyo wameacha kuzungumza lugha yao.
Naam.
It is not being passed through the generations and therefore the language has died. Hata hizi zingine ambazo tunazungumza hapa zingine zinaendelea ziko hiyo njia ya kufa. We say they are endangered. Sababu ni mingi, kwa sababu moja, tunatoka kwenye kuzungumza hizo lugha zetu tunaanza kuzungumza lugha zingine. Unakuta mtu kama anataka kutafuta kazi, yeye anazungumza Kiingereza na amezoea hiyo Kiingereza, hata hiyo Kikuyu yake ama Kikamba yake haipatii watoto wake na wanaendelea kuzungumza Kiingereza ama Kiswahili kwenye nyumba.
Naam.
So hizi lugha huwa like, kama vile umesema hizo lugha 6,000 in the world, so many of them are dying every day. Na ni jukumu la sisi watu kuzihifadhi. Tutazihifadhi aje? Kwanza kuna kuandika, recording and having the languages in written form.
Naam.
Watu wengi sana hawajui kuandika na lugha ya mama yao. Writing, the orthography and the writing systems of their language, they don't know. Kama vile nimeona Wakikuyu wengi wakiandika kwenye social media, wanaandika mambo ambao ukiangalia wao wenyewe wanapata meaning, lakini hakuna vile hiyo lugha imeandikwa.
Naam.
Ukiuliza mtu anakuambia kuandika Kikuyu ni gumu sana. Lakini wale wasomi ambao walipo kama mimi, inastahili tuwe tunaandika kwa lugha zetu, ndio tuwe na hiyo hifadhi na tuwe na watu ambao wanaweza soma. Tena tunaweza encourage kusoma, learning in those languages.
Naam.
Kama vile tumesema kwenye shule watu wapatiwe hiyo chance ya kuongea lugha zao. That way we can maintain the languages. Na tena sana sana watu wawe wanajivunia lugha zao. Kujivunia lugha sio makosa. Makosa ni kutumia hiyo lugha kufanya vibaya.
Naam.
Na vile tumeona kama umechukua hiyo lugha yako ukiwa mdogo, itakufunza. Kuna mambo ambayo utafunzwa na utakuwa disciplined, utakuwa unajua hii si vizuri, hii ni vizuri. So hii yenyewe inaweza saidia tuwe na hizo lugha zisikufe vile zinakufa. And it's a very big concern in the world. Juu tukipoteza lugha kwenye dunia, tunapoteza what we should have in the world. Tunapoteza something very important in our world.
Mara nyingi Ben, imeonekana kwamba utumizi wa lugha ya mama huchangia sana sana katika kueneza nitasema vile ukabila.
Naam.
Hususan nikichukulia sasa wewe ukiwa kama wewe ni Mkikuyu huwezi kuja kule kwetu Ugiriamani kutaka kusimama kama mbunge, itakuwa vigumu sana kwa sababu watu wale watasema tunataka mtu wetu ambaye anajua shida zetu, anajua matakwa yetu, aweze kutuwakilisha pale katika bunge.
Naam. Naam.
Na imekuwa ikichangia sana katika ukabila, hususan tunapoongelea kuhusu siasa. Sijui una yapi ya kusema?
Shida huwa wakati wa siasa, wanasiasa wanapoongea, wao ndio huwa wako na shida kubwa.
Naam.
Manake huwa wanauliza huyu na si mtoto wetu. Wakati wanatafuta kura ni mtoto wao, lakini wanasahau wanapoingia kwenye kile kiti si mtoto wao, ni mume wa mtu ama ni mke wa mtu, ana familia yake na sasa amepata kazi, alikuwa anaomba kazi, na inakuwa ni hivyo.
Naam.
Wakenya kama wangelijua ya kwamba hata kana kwamba mimi nimetoka Ukikuyuni niende Ugiriama niende niombe kura kule, ninahitajika kupewa kura iwapo niko na uongozi mwema ndani yangu, na niwe ya kwamba nimekaa, labda nimekaa kule na wale watu wananifahamu profesa, lakini hawajanipokea kama mtu wa kule kwao.
Naam.
Lakini mimi ni Mkenya, nimeishi pale na labda hata niko na kazi zangu pale ama niko na biashara zangu pale ama nimeajiriwa pale, nimefanya kazi pale kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini utapata kwamba wakati ninapoenda kuambia naomba mnipe kura niweze kuwa mbunge wenu ama niwe MCA wenu, niwe nikiwakilisha, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ninaona ya kwamba haitendeki kulingana na vile utendakazi inavyohitajika, watakunyima ile kura.
Naam. Mhm.
Laiti Wakenya wangelijua ya kwamba pia mimi ni Mkenya na wakati niko kule nina haki ya kuishi mahali popote. Na hivyo ndivyo mimi ningeomba ya kwamba wakati mtu ambapo yuko Kisumu na anaongea Kijaluo ama anaongea Kigiriama ama anaongea Kiturkana, apewe kula kule kama ako na ile uongozi ndani yake. Asitazamwe na mtazamo ya kwamba si wa kabila letu. Na wanasiasa huwa wanachangia sana, wanasema kwamba huyu ni mgeni.
Mhm.
Mgeni na mimi ni Mkenya na wewe ni Mkenya. In fact, kuna wakati nilikuwa ninasema kama ningelipata nafasi ningesema ya kwamba katika bunge kuwe na sheria na ipitishwe ya kwamba wakati unapoenda kuchukua kitambulisho, wacha kuulizwa wewe umetoka wapi, wewe ni kabila gani, iwe inaandikwa wewe ni Mkenya, ili hata wakati utakapoenda kuishi Murang'a na wewe umetoka Ugiriamani, utaishi huko, na ukitaka kuomba kura hautaangaliwa ati wewe ni Mgiriama, itaangaliwa wewe ni Mkenya.
Mhm.
Pia katika hilo jambo la vitambulisho kuulizwa umetoka wapi, wewe ni nani, hiyo kitu huchangia sana kuleta pia ukabila.
Mhm.
Inafaa pia hizi vitu ziondolewe na kuwe na watu watasema kwamba mimi ni Mkenya, niache kuulizwa wewe ni Mkikuyu kutoka wapi, maneno kama hayo, na itakuwa inasaidia kuliko kuwa na maneno ya kuweka lugha na kabila yako pale, na tunataka kuishi kwa pamoja.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini tukifika kwenye nyumbani, fundishwa lugha ya mama, uijue na uielewe na uwe unajua kuongea. Na kama vile profesa anavyosema, mimi ningechangia, na kama kungekuwa na kura inapigwa ningepiga, tufundishwe hata kama ni lugha kama 4 5. Angalau uwe unajua lugha kama 2 3 5 za kutoka nchi yenu ya Kenya.
Na ningependa pia kusikia wazo lako kuhusiana na vile ambavyo wanasema. Sijui kama unakubaliana naye ama unatofautiana naye kuhusiana na hili swala la unapoenda kuandikishwa katika kitambulisho uandikiwe kwamba wewe ni Mkenya, lakini ukumbuke kwamba ni wakati ambapo tunaongelea kuhusu lugha ya mama na umuhimu wake. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na
Hapo mi nitasema hivi. Kwanza nimeona watu wametoka sehemu zingine wameenda pahali kwingine, wamesimama na wamepatiwa viti.
Mhm. Naam.
Kwa mfano kuna huyu MP anaitwa Junet Mohamed.
Mhm.
Nadhani yeye ni Msomalia na nadhani yeye anaongea Kisomali, lakini amepatiwa kura somewhere in Nyanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni mbunge wa huko. Kuna huyu mwingine ambaye alikuwa MCA sijui Kasarani sijui Githurai.
Githurai.
Mhm.
Ye ni Mjaluo lakini amepata kura huko ambako kuna Wakikuyu. Kwa hivyo swala la lugha ya mtu, mimi mwenyewe nikiona hilo halina maana juu ya politics. Unajua inaweza kuwa mtu anapata hiyo kiti Juu ya vile kama mwenzangu hapa alisema, vile amekaa huko, vile anaelewa mashida ya hao watu. Na tukirudi tena huko chini tunaona kama nilivyosema, mtu huona, gets his world view kulingana na lugha yake ya mama, na ndio sababu watu wanasema huyu mtoto si wetu, ijapokuwa yeye akisimama kama alivyosema mwenzangu hapa, akisimama hasaidii hiyo community yote, ni yeye mwenyewe anajisaidia na familia yake. So hii issue kulingana na mimi, wacha watu wapatiwe majina juu hiyo ni identity, na identity moja ambayo tunapata ni identity ya the language we speak. Hiyo ni identity kubwa juu kama alivyosema, ukikutana na mtu mwingine, tuseme mmekutana huko nje ya Kenya, tuseme mmekutana Europe, somewhere in Spain, ukute uone mtu mweusi, kitu cha kwanza utajiuliza kama yeye ni Muafrika.
Naam. Naam.
Naam.
Ukitoka huko utajiuliza yeye ni Mkenya. Kutoka huko ndiko pengine utajiuliza kama ni wa kabila lenu. Kwa hivyo identity is important, but we should give it, but then we should also have our people to understand that it is not the ultimate thing in politics. The ultimate thing in politics is what can he do for us as constituents,
Naam.
Naam.
not where he comes from. That is not important as far as I'm concerned.
Naam. Aha. Na wakati huo unataka pia kulenga swali hili kwako, je, kuna athari za kutojua lugha ya mama? Effects.
Oh yeah, the effects. Ziko mingi sana.
Naam.
Kwanza sana, kama hujui lugha ya mama na umejikuta kwenye watu ambao wanazungumza hiyo lugha, wewe ni mambo mengi sana ambayo hutayajua.
Naam.
Utakuwa stranger amongst your people. And that is a very bad feeling. Tena tuseme ulikuwa kama unataka kufanya biashara, wametambua wewe ni Mkikuyu mwenzao na hujui jambo hata moja. Wanaweza tumia hiyo advantage either to steal from your business or to ruin your business. Let's say to ruin your business. Tena huwezi, you cannot participate in their lives. You cannot participate in their songs, in their ceremonies. When you participate in their weddings, you stand out as somebody who doesn't know anything. When you participate in their initiation ceremonies, the same thing happens. So these are dangers of not knowing your language at that level. You know, ukiwa mtu mzima and you don't have a mother tongue, so to speak.
Naam. Na wakati huo tukiongelea pia hilo swala, mwanzo nianze Ben, unajivunia na lugha yako?
Naam.
Ehe.
Mimi huwa najivunia sana na ukinipata wakati ninaongea hiyo lugha ninatamani sana sana kuendelea kuiongea.
Eh, na
Na ninapoongea Kikuyu, haswa nikiwa kwa Wakikuyu, ninasikia ya kwamba I am delivering the message the way it should be. Yaani sijikazi sana kutafuta maneno. Na huwa ninafurahia pia wakati ninapoongea Kiswahili, ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi huwa ninasema Mungu alinipa kama kipaji nikaweza kuelewa na kuongea. Lakini wakati ninapoongea Kikuyu ninajivunia sana. Na ninaposema njĩtagwo Pastor Ben wa Migate, yani naitamka vile ilivyo.
Ehe.
Lakini kuna mtu na ni Mkikuyu utamwambia aseme Migate, atasema Migate.
Mhm. Mhm.
Utasikia ni kama anatereza. Kama labda anaitwa Wambui, ukimwambia aandike jina Wambui, hata andika Wambui vile inapaswa kuandika.
Mm.
Ataandika Wabo, Waboi.
Mm. Mm.
Na ukimuuliza atakwambia ameandika vizuri, kama vile profesa amesema.
Mhm.
Wakati wanapoandika hawaandiki vizuri. Lakini iwapo unajua lugha yako, hata wakati unapoongea na wenzako na wakati umetembea mahali ambapo wanaongea hiyo lugha, unasikia vizuri sana. Wacha sasa uende kwa udhoni ama kwa harusi na wanaongea hiyo lugha, wanaimba zile nyimbo, unasikianga sasa umezama na unasikia uko sawa kabisa.
Mm. Mm.
In fact hata wakati ninapoomba najipata wakati ninapoomba kwa Kikuyu utanipata nimezama zaidi na kwa haraka kuliko wakati nitaomba kwa Kiswahili ama kwa lugha ya Kiingereza nikijaribu. Niseme kwamba lugha ya mama huwa mimi inanipendeza na ninaifurahia. Na niseme kwamba watu wafurahie lugha yao na waipende. Kwa sababu ukweli ni kwamba ulijipata. Si kuchagua ulichagua, lakini ulijipata.
Naam.
Furahia hapo ulijipata na ushukuru Mwenyezi Mungu na uambie Mungu asante kwa sababu ya kukuwezesha pia kuongea. Kuna mtu ambaye ni wa hiyo kabila lakini Mungu hajampa ile uwezo ya kuweza kuongea.
Mhm.
Labda aongeleshwe sasa kwa ishara.
Mhm.
Unadhania yule mtu anafikiria namna gani? Na iwapo anaweza saidiwe na Mwenyezi Mungu Akaweza kuongea ile lugha, unafikiri atafurahia namna gani?
Mhm.
Atafurahia sana na atashukuru sana. Kwa hivyo lugha ambayo mtu anaongea na mahali amezaliwa, tafadhali ipokee, ipende, ithamini, kwa sababu ni ya baraka sana. Usije ukajipata kama vile profesa amesema, unajipata uko mgeni kwa familia yenu, kwa jamii yenu, kwa watu wa kwenu, kwa sababu haujui lugha hata moja, hauelewi vile wanavyosema.
Na kando na Kikuyu, Kiingereza, Kiswahili, ni lugha gani ingine ambayo unaijua?
Ile lugha huwa ninasikia, lakini sitaweza kuongea ni Kikamba. Kikamba wakiongea nitasikia, nitakwambia wamesema nini, hata kana kwamba sitaweza kuongea sana.
Umeishi na Wakamba ama ni vipi?
Tulifanya kazi na wao mahali.
Ah, sawa. Profesa,
Na walinipenda sana na walikuwa wanataka nijue hiyo lugha.
Nikiuliza swali jingine Profesa, tunapoongelea kuhusu kujua lugha ya mama, hapo awali tulikuwa tumegusia swala la kuandika. Je, kuna umuhimu wa kujua kutamka maneno na pia kuandika lugha ile?
Kwanza sana kutamka lugha ni jambo la maana sana. Hapo ndipo tunaongea juu ya phonology, yani vile sounds zinakutana, zinatengeneza system na zinatumika.
Naam.
Kwa hivyo ukitamka jina kwa njia hii ama njia hii ingine ukosee, inaweza kuwa unasema kitu tofauti.
Tofauti. Naam.
Na nikupatie kama mfano kidogo hivi. Kwenye Kikuyu kuna jina Iria, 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 Iria.
Iria.
Sasa kuandika utaandika tu Iria, I R I R. But vile utatamka hiyo itamaanisha vitu tofauti. Itamaanisha those, itamaanisha zile, itamaanisha lake or sea na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo matamshi yenyewe ni ya nguvu sana, ni very important. Tena kuna kuandika. Ukiandika jina uandike hivi, inaweza somwa iwe hivi. Uisome hivi, iwe hivi. Kama vile tu watu wanaelewa kwa Kiingereza, when you have misspellings utapatiana the wrong meaning.
Naam.
So even in our own languages we should be writing our language the way it should be written so that we can communicate the right message. Lakini sana sana tumeona ni kama watu hawajui kuandika lugha yao, na ukiwauliza wanasema mi najua, watajaribu kuandika. Ukimwambia yeye akusomea kile ameandika, ye mwenyewe hawezi. Tena kwa makanisa, na pastor hapa anaweza sema ni ukweli, watu wengine wanapatiwa wasomee watu Biblia, wanashindwa juu wao hawajui kusoma Kikuyu. Na hiyo inakuwa ni a very big shame to you. Unaweza soma Kiingereza, unaweza soma Kiswahili, kwa nini huwezi soma Kigiriama yako?
Lugha yako. Ehe. Na wakati huo huo ningependa pia kujua, je, mchakato wa utandawazi unaathiri vipi lugha ya mama? Mtandawazi ni globalization.
Globalization. Hapo unaona globalization imefanya dunia iwe kama kijiji. Na kijiji kama ni kijiji tunatumia lugha moja.
Naam.
Pahali mimi natoka tunatumia lugha moja kwa hiyo kijiji. Sasa dunia imekuwa kijiji, na ikiwa kijiji inaleta watu wote pamoja, kuna zile lugha ambazo zinatumiwa kwa hii kijiji.
Naam.
Sana sana kunatumiwa the first language ni Kiingereza, English, kuna Spanish, kuna Portuguese zimekuja hizo, kuna Chinese. Sasa juu ya sisi kuzoea kuwa tuko kwa hii kijiji, we are forced to speak in English. Tunakuwa forced kutumia hiyo lugha. Hii inaharibu our ability to talk, to use our own languages. Tena unakuta kwenye internet, kwenye mitandao ya social media, unakuta hapo wanatumia Kiingereza na kuna vitu zingine ambazo hatuna majina yazo kwenye lugha zetu.
Naam.
Although we are trying to come up with the names, yet we have that problem that we have some things that don't have names.
Naam.
We have not given them names in our languages. Why? Because we are not developing our languages. Our languages can also be that important so that they can also go onto the internet.
Naam.
We already have Kiswahili on internet, and we can strive. Our people have the brains to put our languages on internet. All we need to do is give it a little more research, more time, more funding, and we shall be good to go.
Naam. Na tunapomalizia Ben, ningependa labda utuambie kitu kidogo kwa nusu dakika katika lugha ya Kikuyu.
Uambie watazamaji wetu.
Niambie watazamaji kwa lugha ya Kikuyu.
Naam.
Nĩ ndĩmwendete mũno. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria niĩ ndĩmwende tondũ Ngai nĩ wendo.
Umesema nini?
Ninawapenda sana. Na hakuna kitu inaweza nizuia kuwapenda kwa sababu Mungu ni upendo.
Na mtazamaji, pia mimi kwa lugha ya Kigiriama leo nitakuwa na waaga nikisema kwamba nashukuru sana kwa kuweza kukala nasi na pia kufutazama. Na wakati huu sina mengi ga kuamba ila ndakwambira naifwa Fiona Kenga na Mlungu akubariki. Nimesema kwamba tumefika tamati ya TaarifaKuu na ni wakati ambapo nawaaga nyote kwa wote waliofanikisha TaarifaKuu. Tunashukuru sana na hatuna budi ila kukuambia kwa heri kwa sasa.